E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Minambaxela Media TV na Singeli Connect. Siku ya leo bwana, nimedondoka vipande vya Moscow, lakini ni Dar es Salaam Tanzania, manispaa ya Kinondoni. Nimekuja kupiga stori bwana mkali mmoja, yani mkali mmoja ambaye anaitisha sana katika industry ya Singeli, na mimi naona jitambulishe mwenyewe.
Chafu Killer
Anaitwa Chafu Killer, sio wa nini vile?
wa Masela Smart.
Ya, leo bwana nimekuja kupiga stori na Chafu Killer, CEO wa Masela Smart. Hivi kwa nini Chafu Killer?
Hayo ina maana nyingi. Maana tu jina lenyewe nikwambia nilianza kulipata pata, maana mimi sikujiita, niliitwa. Mimi nilikuwa napenda sana mchezo wa pool table kucheza. Sasa table unajua wanakuja watu mbalimbali, mabingwa mbalimbali. Kunikijaga mimi tu nasikia chafu imekuja hii hapa, iogope mtu akichafua anacheza na yoyote huyo. Yaani wanaua huyo ni kila kwa ndio ile Chafu Killer.
Hivi ulianza mziki wa Singeli mwaka gani na kwa nini uliamua kufanya Singeli sio mziki mwingine?
Muziki wa singeli nilianza kuupenda, nilikuwa nacheza zamani. Kwa kimba, unajua mtaani kwetu kitambo, unajua kina Dogo Niga, Msizo, Solo Mwamba, Manifongo kitambo ile. Kwa hiyo kwa kimba mimi naangalia sana, nacheza cheza, nafurahi. Nikatokea kuupenda kwa sababu gani sijaribu. Nikaja nikajaribu mtaani, unajua zile watu wakaanza kuitika na kubali kubali, ndo mpaka sasa hivi.
Kwa ina maana before ya hapo kwanza ulikuwa ushaonaga Wandewa wanafanya vipi na wewe ndo ukaja mwisho wa siku ukaamua ufanye Singeli. Hivi ni changamoto gani ambayo umekutana nayo katika mziki wako?
Changamoto zipo nyingi katika muziki wetu. Katika muziki utaweza kuwa una mtu ambaye upo naye, unaona huyu mwanangu mimi nipo naye hivi, ila wewe ukipata katika muziki huo huo anakununia kwa sababu wote mnafanya kazi moja, wote mnaimba.
Kwa hiyo ndo changamoto ambayo wewe uliokutana nayo katika mziki.
Zipo nyingine, mtu nampigia simu, bwana brother, naomba support, anakwambia usiwaze, nipigie muda fulani, muda fulani. Ukimpigia kuna namba yako tule pap, anamute simu nywi, yani kama ile lolote. Na zipo kuna changamoto nyingine, mashabiki zetu wanaweza kuimba sehemu nyingine, mtu anaona atoke wajue, ajue zipo sema ile mtu inabidi usikate tamaa, uendelee nayo tu.
Sasa hivi Chafu Killer ni mtu gani ambaye leo hii unaweza ukasimama ukasema bwana, mimi nampa maua yangu kanipambania sana mpaka hapa nilipofika?
Maua yangu cha kwanza nitampa mama yangu na baba yangu, na mtu wa tatu nitampa Msaka Daily, mtoto Swahilini.
Hao ndo watu ambao respect wamefanya leo hii tunamuona tunamjua Chafu Killer.
Hao ni watu ambao karibu kama Msaka Daily ni mtu ambaye ni mwanangu ambaye tunashauriana sana kwenye maisha ya muziki. Yaani ukiachana na muziki ni watu ambao ni ndugu, naishi sana kindugu yani.
Ikitokea siku moja Chafu Killer umepewa nafasi ya kuwa kiongozi, utabadilisha kitu gani katika mziki wa Singeli?
Katika muziki wa singeli, kitu ambacho mimi nitabadilisha cha kwanza, hizi show za wasanii wengi, unakuta klabu moja wasanii 7 10, hizi zinakuwa zinatukosti sana hizi, mimi kwanza nitazikataza hizi.
Na hizi huwa zina kosti sana.
Unakuta labda zile hatari kama kitambo ile mtu klabu, mwenye klabu anakupigia simu msanii kama msanii peke yako unaenda unachukua hela nzuri. Ila sasa hivi ile hela nzuri ambayo kitambo ilikuwa anachukua msanii peke yako, sasa hivi anapigwa msanii mmoja ambaye huyu bwana huyu nikimweka hapa nitakuwa nimepata watu fulani na watu fulani, na anapigwa yeye anapewa kiasi kile. Hapo na kwenye kulipa mtu anakuja, huyu mimi mwanangu namuweza msanii mwenzangu, anakuwa anakuungia tu kidogo, siku zile anakuwa na cost.
Ya, hivi ni kitu gani ambacho unaona inabidi kifanyike au kiongezwe ili mradi Singeli iweze kufika international?
Kitu cha kuongezwa, cha kuongeza kikubwa ni support zao. Na support ndio kila kitu kwenye singeli. Hamna kitu chochote ambacho kinaenda bila support na yenyewe kupambana.
Hivi Chafu Killer una project yoyote ambayo tutegemee au una ngoma ambayo ipo tayari?
Zipo nyingi, yani kama hivi karibuni tarehe 5 Ijumaa, tarehe 5 Ijumaa mwezi wa 6 naachia nyimbo yangu inaitwa Moyo, nipo na Budazoni.
Na upo na Mlambeshi.
Nipo na Mlambeshi tarehe 5 inatoka, ila usiku wake wa kuzindua tazindua Valveti tarehe 6.
Kwanza kabla hajanipa kionjo kwanza Chafu Killer, nilikuwa nahitaji kwanza kujua kwanza kwenye ngoma yako umezungumzia nini? Maana moyo na mambo mengi, moyo unasukuma damu, moyo sometimes tunaupa kazi ambazo husiki nazo, mara oh nini si moyo wangu umekupenda. Kwa hiyo nilikuwa natamani kujua kitu gani ambacho umekizungumzia huko.
Yaani humo nimezungumzia kama ni mwanamke hivi ambaye yani ulishaso naye kimenitoka mdogo. Yaani unajua yani toka mdogo, yani wewe mdogo, afu baadaye anakuja anakutupa na kukataa ni kisa kipato.
Tupe kidogo.
Inakuja siungesema tu kama kipato changu kwako sio kitu, we kumbe high grade matawi ya juu meza nike kwa laki 3 mina chabuku, ila hali niteka alivonambia nanipenda na hata baridi hawezi kwenda, misikuwaza siku zani kuna kutendwa sambona katimu warokaenda.
Bwana, huyo ndo Chafu Killer ameweza kutupa kionjo cha ngoma yake mpya ambayo amemkutanisha Mlambeshi Buda B. Ngoma inaitwa Moyo, amesema inatoka tarehe 6. Ngoma inatoka tarehe 6, itapatikana all digital platform. Kwa mashabiki wote wa mziki mzuri, mashabiki wote wa mziki wa Singeli, tukutane katika digital platform za Chafu Killer kuweza kumpa support kwa ukubwa zaidi, ili mradi ngoma yake iweze kwenda viral kama inavyoenda. Nimeona TikTok inakimbia sana. Hivi Chafu Killer, una manager au una team?
Hapana, mimi sina meneja, na timu wasanii ambao nawasimamia mimi ambao nipo nao hapo watatu na mimi jumla wanne.
Kumbe Chafu Killer, kumbe naongea na bosi kwanza. Nilijua ile CEO kwamba unajua siku hizi mtu anaweza kaamka kwamba bwana mimi CEO bwana, si unajua? Kumbe ni CEO kabisa.
Ni CEO na geng yangu na wasanii wangu, ila sio bosi, maskini tu.
Hamna bwana, si unajua hadi umeamua kwa bosi lazima kuna wengi wanakuwa wamejipata pata.
Hamna, ni familia tu, ni wasanii wangu, ila mimi ni mkubwa kidogo kwao, kwa hiyo kama nawekwa nawaelekeza elekeza, ni watu ambao tunasaidiana ni kiufupi.
Ya, Chafu Killer ameniambia umeanza mziki kitambo kidogo. Tangia ulivyoanza mziki na mpaka sasa hivi game ya Singeli unaiona kwenye engo ipi?
Kiukweli game ya Singeli naiona mbali sana, maana nilipotoka na nilipo sasa hivi ni vitu ambavyo tofauti, ni tofauti sana.
Sawa sawa. Kuna mfumo mmoja naonaga kwamba unaweza kukuta biti hii kaimbia huyu kaimbia huyu, ile haijawahi kukupa shida yoyote?
Ile shida inatoaga sana, unakuta biti moja anaimbia wasanii watatu wawili, kwa maana kuna muda mpaka unaenda mtandaoni wanagombana gombana, mara ukamuibia biti huyu kafanya huyu. Sasa mtu kama mimi DJ wangu mwenyewe ni producer. Kwa anakuwa anachonga vidude, mimi naambia DJ wangu yani umiza sana vichwa, yani umiza sana kichwa, kaa chini umiza sana kichwa, mimi nitolee kitu ambacho tofauti na wenzangu.
Hivi utimu katika game ya Singeli kwamba mimi team fulani team fulani, ule utimu unakuwa una faida au sometime una mazao?
Timu fulani kama vipi yani?
Unaweza kukuta bwana kuna watu bwana baba mimi Masela Smart tu anakuta yeye hivyo Masela Smart, mwingine bwana mimi labda yeye wabongo wabongo.
Yule una faida na kuona wafuasi wako, hata kama Msela Smart na watu ambao nipo nao ni kijazi, unakuta wabongo na kijazi wao, sasa na mbili wana jazi wao, 45 na jazi wao, nipo hivyo, faida ipo.
Haujawahi kwenda sehemu labda kitu kama hicho kikaleta hitilafu, bwana huyu sio wa kwetu, labda yupo lebo fulani ya huku bwana asije.
Hapana, hizo zinatokeaga kwa watu kama 32 45, unajua na ila kama sisi wengine hatuna namba kiufupi. Sababu ya Msela Smart au Msela Smart na maana nyingi kwa mwanamke, kwa mwanaume.
Na nimeona sasa hivi kila siku katika game ya Singeli kunakuwa kuna show. Kila siku show, unaweza kukuta mtu msanii mmoja unamuona kwenye cover kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Sasa zile kwa upande wako, maana ni mmoja wa mtu ambaye upo katika hiyo game, zinawatengeneza au zinawaua kwa kiasi fulani, kwa sababu kila siku mtu anakuwa anakuona?
Natuua, ila nitaweza kusema situui pia kwa sababu gani? Ni makubaliano yako mwenyewe. Unajua mtu unakuwa unaingia makubaliano hapa ni hivi bwana, mimi nina show tarehe fulani, ndugu yangu hapo siwezi kuja hadi kiasi fulani, unajua zile.
Na hivi Chafu Killer unatamani kufanya collaboration na msanii gani wa Bongo Flava?
Msanii wa Bongo Flava wapo wengi, wapo wengi sana, yote ambaye yani, afu mimi sichagui yoyote ya Bongo Flava na kufanya collab na mimi tafanya.
Tutegemee cover kutoka kwako.
Zipo zitakuja, mashambulizi yanaendelea.
Na hivi zile cover mnazofanyaga ukuta mtu anachukua ngoma labda kama hivyo ya Kihindi au ngoma ya Bongo Flava, zile zinakuza mziki wa Singeli au zinarudisha nyuma mziki wa Singeli, kwa sababu ni vitu ambavyo sometimes vishafanyika au ni vya watu?
Ni vitu kweli vya watu, ila kiupande wao mimi sijai kutumia biti ya nani ya Bongo Flava au biti ya Kihindi nikaimbia katika nyimbo yangu, sijai kutumia.
Wala hujawahi kuchukua kipande labda katika ngoma fulani ukasema hichi ngoja nipite nacho?
Sijai mimi hata nyimbo zangu ukisikiliza mwanangu, yani nakuwa mimi mtu yani nikiumiza kichwa kitu changu ni kitu changu nimekitafuta. Ndio maana hata unaona idea zangu mimi tofauti na wenzangu.
Mtu gani ambaye akikupigia simu chapo tunapokea hapa, hata kama mimi tumekaa saizi kuna interview?
Hapa mtu ambaye akinipigia simu chapo napokea, mamangu mzazi. Mamangu mzazi akinipigia hapa nitaacha mambo yote nitapokea nimsikilize.
Mimi natamani kujua unitajie top 5 tu ngoma zako ambazo saizi nikiangalia hata simu yako nazikuta ngoma tano ambazo unapenda kusikiliza top 5.
Ngoma tano na ngoma ambayo inaitwa Chiziro nimerekodi na Msomali, na nyimbo inaitwa Masela Smart, na ngoma inaitwa Ndosisi, na nyimbo ya nne inaitwa Majonzi. Nyimbo yangu ya tano inaitwa Tujuane.
Tutegemee album au EP kutoka kwa Chafu Killer mwaka huu?
Kimwaka huu amna sema kimwaka huu nimepanga kuachia ngoma ni yani kwa suppose nikitoa hii wiki natoa nyingine, wiki natoa nyingine, nimepanga ni moja kwa moja sasa hivi. Sababu na nyimbo nyingi, yani nyimbo nyingi nimerekodi, bwana sijaachia nyimbo muda mrefu, na nyimbo nyingi ambazo nimerekodi zipo nyingi, mimi napenda kurekodi.
Una studio yako mwenyewe?
Hapana, sina studio ila nina vifaa vya kurekodi.
Wanasemaga nabii hakubaliki kwao. Je, kwa upande wako wewe katika mtaani kwako tupokuja huko Moscow ya Tanzania, sapoti ipo au naye ndo vile vile nabii hakubaliki kwao?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, yani namshukuru Mwenyezi Mungu. Mbona hata nyinyi kwenye ujio wenu mlipokuja mkupata tabu kunipigia simu mimi, yani niwagusia gusia watu mkaletwa hadi nyumbani. Yani nashukuru sana Mungu, nyumbani mimi ni mtu ambaye nakubalika sana.
Inasemekana bwana, sample nyingi za mziki wa Singeli watengenezaji wake ni wa Morogoro, huku sisi tunakuja kutumia tu. Wewe kama msanii ambaye ni mlaji mkuu wa hizo sample, ili kwako likoje?
Hizo ni kwa wao. Mimi kama nilivyokuelekeza mwanzo, mimi DJ wangu ndo producer ambaye anatengeneza kama hivyo anapiga.
Sawa sawa. Sasa Chafu Killer, nilikuwa natamani kujua background yako ya wewe. Wewe ni boy from wapi ukiachana Kinondoni?
Mbagala wetu.
Mbagala.
Ukiachana Kinondoni Mbagala ndio mamangu mzazi anasema ambao nimekaa sana nimesoma huko huko.
Sawa sawa. Sasa mimi natamani hapa nikupe maiki. Cha kwanza wewe ndo utanifungia kipindi ujue Chafu Killer. Utawaambia mashabiki zako wategemee nini, una project gani ambayo umewaandalia, ambayo ulishaitambulisha before, lakini vile vile nakupa nafasi ya kuweza kuongezea kitu kama hicho tena na kuwaomba kama kuna support inahitajika bado, kama kuna nini, nakupa kipaza. Baada hapo utaimba ngoma yako. Mimi nakuchagulia ngoma, mimi nataka unipigie Masela Smart, ile ndo sisi.
Ndio. Kikubwa ambacho mimi naomba, kwa sababu ni msanii bado mdogo na nipo kwenye mapambano, kikubwa nachoomba ni support zao, watu support, watupe masikio, watusikilize, wasituchoke kwa vitu ambavyo tunapotoa. Hata tukitoa kibaya wasiishie tamaa, waendelee kutufurahia, imradi tuumize kichwa, tukikosea tuseme bwana, hapa badilika, fanya hivi. Unajua ile mtu anakuwa anajua hapa nimekosea, kuliko ile mtu unakuta anakaa kimya za chini chini tu, ajui nini zile zile na kwa sio kweli.
Chafu Killer mambo msikia, Chafu Killer Hapo yeye anatuchapia ndo sisi abzeni, mimi nakuja kwangu nafunga kipindi.
Basi Masela Smart ndo sisi, bado sijasikia mchumba katuona sindo kaleta tamaa, katukuta tumechili tumevimba tunang'aa. Masela Smart ndo sisi, wakali wa kitaa kuonekana adimu, weka manyota yaja brandi kubwa Kinondoni, wala sio utani, tushapiga show nyingi bara paka visiwani, asotujua nani ebu acheni utani, show zao vini macho za kwetu mambo hadharani.
E bwana, kama mlivyomsikia mkali from Kinondoni anaitwa Chafu Killer. Leo tumekuja kupiga naye story ya tunashukuru Mungu ametupokea vizuri. Ya Mungu aendelee kumbless katika harakati zake. E bwana, usisahau kufuatilia peji zetu zote za mitandao ya kijamii kuanzia YouTube, Insta, TikTok, Google kupitia minambaselamedia.com, Minambaxela Media TV na peji zetu za Singeli Connect kwa ajili ya kupata update zaidi za kuhusu mziki wa Singeli. Ukihitaji show live pale zipo, ukihitaji update kama hizi zipo, ukihitaji Singeli recap zote zinapatikana pale. E bwana, nyuma ya kamera naifanya tunaonekana mimi na mwanangu hapa Chafu Killer, sio Masela Smart, anaitwa KVG mkali. KVG ameshindikana. Chao.